Oh, mke wangu.
Kiutani utani yanavyoanzaga, majina mazuri wanaitana, sifa kusifiana, yanapobadilika tu vilio vinaanzaga, matusi kutusiana.
Wow. Mbona umekaa peke yako hapa? Vipi mke wangu, mbona kama uko boaji?
Mume wangu, mimi nimechoka na manyanyaso ya humu ndani. Yaani inafikia hatua mama yako na mdogo wako ananisimanga mimi kwamba ni mgumba. Sizai, namaliza tu viroba vya unga humu ndani na kila mwezi unazibua vyoo. Sileti matunda yoyote.
Mke wangu, au bwana, achana nao, hapa ni kwako. Mimi mmeo nakupenda sana. Yaani unasemaga siwezi kuishi bila wewe, na mimi ni hivyo hivyo. Mtoto mzuri, rangi ni zile zile ambazo sisi tunazitaka. Mm? Cheka basi kidogo.
Lakini mume wangu, kwani usituambie ukweli kwamba wewe unakutana na mimi na mpira? Hata mimi natamani kuwa mama.
Hivi kuoa ulijiandaa au ulikurupuka kama ngili polini tu?
Kukoa. Sikia wewe, nilijipanga mimi kuanzia ngoma pamoja na ubani.
Wewe usijizime data ukiwa unaongea na mimi au majina yako ya kichwani yaweke pembeni. Nitakuvuruga sasa hivi unajua.
Samani kwa kikweli kuoa nilijipanga mimi.
Kama kuoa ulijipanga, kwani tunaishi maisha magumu kama nguruwe pori?
Tatizo mipango sio matumizi. Tegemea tutakuja na riziki yako, lakini kukuja na gundu.
Unasemaje? Nimetoka na nyota yangu nyumbani inang'aa, lakini tangia nimefika hapa, yani maisha yamekuwa magumu tu. Ndio kwanza umenipa ukuba.
Ukuba.
Mke wangu, hili jambo ni la watu wawili, mimi na wewe. Haina haja ya kumwelezea mama. Akijua ndo itakuwa balaa kabisa. Kwa mke wangu, vumilia tu, pange maisha. Mbona watoto tutapata tu.
Mume wangu, hata mimi nimechoka, nimechoka.
Jamani, baby. Tena kama mama huyo anayekusumbua mama huyo, yaani akizingua tunamchukua nampeleka kule kwenye nyumba yetu ile ya Mbezi, naenda kukaa huko, tunamtafutia na mfanyakazi, natulia huko huko. Alafu dada yako huyu, dadangu huyu, wifi yako huyu, siku sio nyingi anaenda chuo. Akishaenda chuo abaki tu wenyewe.
Lakini mume wangu, mimi sitaki, nataka sasa hivi tuende kavukavu na mimi nahitaji mtoto.
Baby, unanipenda?
Nakupenda sana mume wangu.
Asta yaongea. Leo umepika nini?
Nimepika chakula ukipendacho.
Kweli? Oh.
Kukuba kuja nao wewe, tazama kipindi naishi peke yangu nilikuwa niko vizuri mimi. Cheki ulivyokuja wewe, naishi kama niko pangoni.
Mimi nimekuja na gundu kwetu, si ndio?
Ndio.
Mimi nimekuja na ukuba nyumbani kwako, si ndio?
Ndio.
Mimi nimekuja na nyota yangu vizuri. Bwana niambia kabla ukuba.
Tulie sasa.
Yani ndoa ina siri kubwa, ndoa ina siri kubwa, ndoa yani raha kiutani utani yanavyoanzaga, majina mazuri wanaitana, sifa kusifiana, yanapobadilika tu.
Sasa kipenzi cha moyo wangu, lazizi wangu, mi natoka naelekea kwenye kitchen mada. Yaani wenzangu walishafika hapo, wananisubiri mimi tu, si unajua mkiwa nilivyokuwa MC. Wote washafika, bado mimi kwao nawahi, nimechelewa. Ila cha msingi sasa ambacho zingatie, naomba usitoke kwenda msikitini, baki hapa nyumbani ulinde nyumba. Wewe mwenyewe nadhani unajua mume wangu mtaa wetu jinsi ulivyochafuka. Yaani so mimi natoa mguu, naona natoa mguu. Nikikuta fenicha zangu zimeibiwa baba, sitokuelewa. Sitokuelewa kabisa. Nadhani utakuwa umenielewa.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Mke wangu, yaani nisiende msikitini kwa sababu unakwenda unatoka unakwenda kwenye sherehe. Unakwenda si kuwa MC huko. Uone kama unamkufuru Mungu. Unaingilia imani yangu mimi, imani ya dini yangu. Au wewe si Muislamu? Hujui dini ya Kiislamu inavyotaka? Leo ukaniambia nisitoke mimi ndani kwenda kumsujudia Allah. Mke wangu, umuogope Mungu. Kwa nini unavuka mipaka? Umheshimu Allah. Hujui kama kuna kuvuka mipaka, mke wangu?
Mzazi mwenzangu, nimekuja hapa kwa sababu nakupenda. Nimekuja kuona familia yangu. Yaani nimezunguka kote katika hii dunia, nimeona bora nje kwa watoto wangu, na imani watoto wangu wanateseka, wanahangaika.
Biloko, unasema unanipenda? Unasema unarudi kisa watoto wako wanateswa? Unataka niongee nini? Unanitafuta nini? Hivi una akili timamu wewe? Ulituacha, ulinitelekeza, hukunisamini mimi pamoja na watoto wako. Unasema unapenda watoto wako, uliondoka pamoja na ule upendo wote nilokupatia, lakini ukaona hapana, ukaamua kuondoka zako, ukaniacha mimi na watoto wako. Leo hii unarudi unasema unamtaka, unataka watoto, unarudi kuchukua watoto. Watoto wapi?
Nisikilize mzee, usinichanganye. Kama ni mipaka ulianza kuivuka wewe na utu uzima huo kuona wazee wenzio, hebu jiangalie umri wako, alafu nitazame na mimi. Ukaja kwangu mimi dogo dogo, hiyo sio kuvuka mipaka. Sikia nilichokisema ndo kifuate. Mimi masuala kuniambia sijui muogope Allah, sijui muogope Mungu, mimi huko sipo. Mimi saizi ndo kwanza shetani kashanipanda. Sawa eh? Huo muda kwanza kumtumikia Mungu bado hujafika. Sasa basi, zingatia maelekezo yangu. Sitaki utoke hapa. Ukitoka narudia tena. Hakuna cha kwenda kuswali wala cha kufanya nini. Linda nyumba na ikiwezekana kupika upike. Mimi naenda mlango. Sawa? Nilichokiongea kifanyie kazi. Sitaki utoke hapa. Ukitoka narudia tena. Baba, utakuja kunitajia jina la babu yangu mzaa baba. Sawa? Nakupenda sana mume wangu. Uwe jioni njema. Bye.
Watoto wapi ulioniachia mimi na uliowapenda wapi? Nijibu. Nijibu.
Najua wewe ni mzazi mwenzangu, naomba yale yote yaliyopita uyasamee, tugange yajayo.
Hapana, nilikupenda, nilikuthamini, lakini leo hii unakuja kwangu umenivalia vitu vizuri, nguo nzuri. Hizo ndo zilizokufanya mimi unitelekeze mimi na watoto. Tunashukuru mlango uliokuja, naomba ndio upitie, na nafasi yangu kwa watoto wangu ilishaisha toka ulipotutelekeza.
Naondoka, lakini sitoacha kuja hapa kwa sababu ni damu yangu.
Yani ndoa ina siri kubwa, ndoa ina siri kubwa.
Kitogo, kwa nini husimami kama mwanaume kwenye ndoa yako? Mpaka unamwacha huyu mwanamke wako anakunawa kama maji yalotwama?
Sikiliza nikwambie sawa. Sipendi dharau mimi. Kama ningekuwa simami kiwango angekuwepo. Kuzingua tutakosana sawa. Sipendi mimi.
Sina maana hiyo kaka.
Hapo ulipo huna amri wala kauli mbele ya mke wako.
Yani ndoa ina siri kubwa, ndoa. Ndoa ina siri kubwa, ndoa.
Ha. Huu mtego wako kwa mume wangu umenoa. Huwezi kulala na mume wangu. Kama kulala naye utalala babako mzazi, lakini sio mume wangu.
Asalamu alaykum, asalamu alaykum, asalamu alaykum. Unajua mke wangu leo tumechelewa bwana. Sheikh alikuwa anatoa mawaidha mazito. Tena akatoa mawaidha mazito kweli kweli. Unajua pale msikitini kuna ujenzi tunaendelea pale. Sasa nia yetu kubwa kujenga ghorofa. Basi watu wametoa mchango. Waislamu wametoa mchango bwana. Wallahi nakwambia hii dini yetu sasa hivi watu wanaitambua. Kusema masuala ya mchango kuhusu msikiti wametoa kweli kweli. Kwa hiyo ngoja kuna siku moja nitakuchukua mke wangu nikuvalishe hija. Usafi na kwenda msikitini kuswali pale, watu watafurahi sana kwa sababu mke wa kiongozi, mimi pale mjumbe wa kamati ya msikiti. Eh bwana, sasa kiongozi sina shida. Sasa ninakuchukua pale nakupeleka, wanakuona watu wanafurahi, nakwambia watacheka kweli kweli.
Sasa wewe naona umevuka mipaka, ngoja mimi nikuonyeshe.
Tulia. Tulia sasa.
Wewe
Tatizo kitu gani sasa? Mtaka kwenda kuleta uchuchuru hapa.
Wewe hujui tatizo nini? Wewe si mke mwenzangu tutakugombania wewe au unajisaulisha hapa?
Unamsikia alivyokuwa na maneno machafu mkeo? Unamsikia? Sasa mimi ngoja nimfundishe adabu, labda kwa hajafundishwa.
Tulia, tulia sasa.
Mwache wewe, mwache kitaga nimfundishe adabu huyo.
Wewe
Mwache nimuonyeshe kazi, tumbue na minyama uzembe yake.
niache na wewe.
Nini?
Tuondoke.
Ina siri kubwa ndoa. Ndoa ina siri kubwa ndoa. Yani ndoa.
Hivyo mzee una akili kweli wewe? Hivyo mzee unajielewa sawa sawa? Yaani sitaki kuamini. Maneno yako ulikuwa unayazungumza sasa hivi unayakanyaga mwenyewe, si ndio? Mwanzo nilikwambia sihitaji kuona watoto wako hapa kwangu. Lakini ulifanya nini? Watoto wako walikuja. Leo nimetoka nikakwambia usitoke kwa sababu mazingira ya hapa mtaani unayajua. Ila ulivyokuwa akili una. Mimi umenisubiri nimetoka na ukaamua kutoka, si ndio? Haya, fenicha zangu zingeibiwa. TV yangu na redio vingeibiwa. Au mashamsham mimi ningesikiliza? Au ningekuwa nakusikiliza wewe sasa? Ha? Wewe mzee una matatizo gani lakini? Mbona unazeeka vibaya sana wewe? Ina maana umeona uko kwenda kumsujudia huyo Mungu wako yeye ni wa maana sana. Si ndio? Huyo Mungu wako umeona ni wa muhimu sana kuliko vitu vyangu humu ndani. Zingeibiwa fenicha zangu Mungu wako angevilipa.
Nisikilize mke wangu. Wewe ni mke wangu. Na sipendi ukamkufuru Mungu, mke wangu. Hebu
Mke wako nani? Nani mkeo? Sikia wewe baba. Na tunazoeana vibaya. Mimi sio mke wako. Mimi na wewe tunaishi kama maawara tu humu ndani. Laiti kama ningekuwa mke wako, nadhani ungekuwa unanisikiliza kile ninachokisema. Lakini kile ninachokizungumza mimi kwako wewe ni bure. Sasa basi, trip hii mimi sitodai taraka. Abadani siwezi kudai taraka, ila nitakuonyesha. Wewe unajidai kidume? Sasa mimi nitakuonyesha. Yaani sasa hivi nakuletea shababi humu ndani. Wewe utalala hapa, niko naye ndani, nafanya yangu. Sawa eh? Ambaye atakuja kuniburudisha huu mwili. Atakayekuwa ananisikiliza mimi nikizungumza, yeye ananisikiliza na anafuata. Lakini sio wewe. Umenifika hapa wewe mzee. Yaani unaacha nyumba yangu unatoka, vitu vyangu unaviacha unatoka. Eti kisa kuswali.
La ilaha illa. Mke wangu, unataka mimi nilinde vyombo ndani? Hivi huyu, hivi vyombo na Mungu nani zaidi?
Mpaka unaropoka maneno kama hayo mke wangu.
Baba, naomba unisikilize. Vitu vyangu mimi vina thamani sana kuliko hata huyo Mungu unaenda kumsujudia wewe, sawa? Huyo Mungu unaenda kumsujudia wewe, mimi kwangu hana umuhimu wowote, kwa sababu sioni faida yake, sioni umuhimu wake. Vitu vyangu mimi vina umuhimu. Wewe huyo Mungu lini alikusaidia? Tangu umeanza kwenda kuswali, kusujudu, kumsujudia Mungu, lini kakusaidia wewe mzee? Lini?
Ndoa ina siri kubwa, ndoa yani raha kiutani utani yanavyoanzaga, majina mazuri wanaitana, sifa kusifiana, yanapobadilika tu vilio vinaanzaga, matusi kutusiana,
Nisikilize. Ile mbuyu uliyokuja kuikanga nyumbani kwangu, kunikaangia mimi, twende ukaitafune wewe mwenyewe.
vichukiana.
Wewe mtoto mbaya sana wewe. Wewe unakuja kunikaangia mbuyu nyumbani kwangu wakati unajua kabisa mimi baba yako kibogoyo siwezi kuitafuna mbuyu ile, unakuja kunitafuta nini wewe?
Sikiliza kwanza sawa. Kwa kwanza salamu muhimu bwana.
Nini? Salamu ya kwanza unakuja kunifanyia salamu nyumbani kwangu mazuri. Mpaka nikupe salamu wewe. Wewe nikuja na heshima, nikuja na salamu pale. Unakuja kunivuruga mimi na mke wangu, eh? Mpenzi wangu, mwandani wangu, mtoto cheupe, najidai, eh? Na starehe na kokodoa. Wewe unakuja kunivuruga mimi wewe. Wewe kama ni hatari. Una kitu gani unatafuta mimi wewe? Na nilishakwambia pale sitaki kumuona mtu hata mmoja. Na mke wangu ameniambia kabisa hataki kumuona mtu yeyote pale, funza yote, kiroboto yote pale. Hataki kumuona. Wewe unafuata nini? Unakuja kunivurugia? Mimi baba yako nimestaafu, na kama nimestaafu mwanangu nataka nistarehe, nijidai, nistaafu na dogo dogo wangu.
Pale sisi ni kuku kwetu baba bwana. Usitunyanyase bwana. Sikiliza
Kelele! Babu ndio unasema nini wewe? Usiseme kabisa.
kwa kweli
Kimya.
kwaje?
Unataka kusema nini? Unataka kusema nini? Sitaki. Unataka kuongea nini? Ongea nikusikize.
Kwa kwanza baba pale malaya tu.
Nini? Unasemaje? Yule malaya. Kakuuliza malaya yule. Malaya mama kwa mzazi, mama kwa kufikia malaya. Mama kwa kufikia malaya. Toka wapi?
Nisamehe kwa kweli nimebaba kitu gani mimi baba? Nimeongea tu.
Nisikilize. Nataka kuwa na adabu, kuwa na adabu. Mbavu mkubwa wewe. Yule ni mama yako. Au wewe yule ndio kumtongoza wewe? Kwa hiyo unamfuatafuta sana wewe yule. Ha? Unakuja pale kufuata nini? Sasa nisikilize. Marufuku kuja nyumbani kwangu. Utakapofika tena nyumbani kwangu ndio utajua mimi baba yako au sio baba yako. Yule mwanamke asasema hataki kuona takataka yoyote, funza kiroboto wala funza gani pale nyumbani kwangu. Usinivurugie, wacha nipumzike na mimi nijidai na mimi nijigone. Sitaki, marufuku. Nimeshakwambia njoo nyumbani kwangu uone nitakachokufanyia. Mbavu mkubwa wewe.